Okay, baada ya kimya cha muda mrefu tangu waambie, ukimya umesababishwa na nini huu?
Mambo ni mengi, si unajua mambo ni mengi katikati hapo, changamoto za maisha nini, lakini mambo yashakaa kwenye njia. Yeah.
Tutarajie lini tena ngoma nyingine ya pili?
Nafikiri wiki ijayo tutawasalimia.
Tutawasalimia. Kwa ngoma ambayo inafuata ni Wasalimia.
Ya, wasalimie.
Hii ni collab au umesimama tena mwenyewe?
Peke yangu, peke yangu.
Na Papii tutamsikia Papii yupi? Yule wa muziki kama wa Bolingo au ni Bongo Flava kabisa?
No, mimi nimepiga kati kwa kati, nimepiga zuku. Yeah.
Kwenye Bolingo vipi? Hatutakusikia tena?
Si ndio ile tumekuja kutambulisha jamani.
Kwa hii pia unahusika.
Hii inahusika, nimeshirikishwa pia, lakini na ngoma za bolingo pia ninazo. Ya ni muda tu, tupeane muda. Kila mtu atakula ladha yake. Lege atakula lege, bolingo atakula bolingo, bongo flavor, zuku, kila mtu atapata ladha yake.
Kwa mwanangu uchagui sasa hivi.
Sichagui. Kulima.
Miguu yote unafumua.
Nafumua baba. Zali huwezi kujua linadondokea wapi. Yeah.
Okay. Muziki unauonaje sasa hivi? Ni mgumu au rahisi sana?
Mziki rahisi kwa kuangalia, lakini kwa ndani una mambo mengi pia. Ya, iko hivyo.
Unadhania ugumu uko wapi sasa hivi kwenye muziki wetu?
Mimi nafikiri kwenye kupokea mapokeo sometime yanakuwa sio mazuri kwa watu ambao labda naweza kusema hawana kipato, lakini wanaweza kawa na kazi nzuri. Nani atawaendeleza? Kuwatoa chini kuwapeleka juu. Yaani hao watu ambao wako juu tayari, wengine wanataka wawe wao, labda nafikiri. Hawezi kukubali labda mtu mwingine atokee huku kuja kuwa mtu fulani, iko hivyo.
Sawa. Katika ngoma ambazo umezifanya kuna collab zozote ambazo tuzitarajie?
Ya, collab zipo na zinaendelea. Yeah.
Ni nani ambaye umefanya naye kama unaweza kutubia siri?
Nimefanya na Jinako, nimefanya na Mbalamwezi wa Mafiki, nimefanya na Aslay, nikaja nikafanya na mtoto wa Gardner huyu Karen, wapo wengi. Yeah.
Album
Album lazima, mimi ni mhubiri wa nani, muumini wa album. Kwa hiyo itapofika nyimbo kadhaa lazima nitatoa album.
moja ya show ya mwisho ambayo mimi nimeiona ni ile ya Funga Mwaka ya Alikiba, na ulifanya vizuri sana, ulifanya poa. Ilikuwaje kufanya kazi na Alikiba?
Mimi mdogo wangu Alikiba huwa anaongea naye nini, akaniambia kuna kitu kama naweza kuja kufanya, nikamwambia poa naweza kuja kufanya. Nikaenda nikafanya kwa upendo tu. Yeah.
Ule mvutano ambao upo kati ya Alikiba na Diamond, au kuona kwamba ukipanda stage ya Alikiba labda upande wa pili huu unaweza ukawa na matatizo kidogo?
Mimi mambo yao hayanihusu. Mimi wale wote wadogo zangu. Mondi mwenyewe mimi naweza nikaenda kwenye show yake na nikaperform kwa upendo. Poa kabisa yani. Yeah.
Taratibu za kazi, kufanya nao kazi
Ndo naziweka sawa, lazima nifanye kazi na Wasafi. Yeah.
sio hali tena.
Wote sifanyi mimi, sibagui, ndio maana nikaenda huyo nani mimi nimemlea huyu nani mtoto wa Gardner nani Karen. Lakini leo nimefanya naye kazi, sichagui.
Umemlea kivipi? Sijaelewa.
Si alikuwa mdogo mimi kabla sijapata matatizo. Namjua yani yuko mdogo. Ana miaka 3 sijui miaka mingapi anamjua mimi. 4 5 sijui namjua. Kwa hiyo mimi ananiita daddy kabisa. Iko hivyo yani.
Sasa tunaomba kidogo kile ambacho umekifanya kwenye ngoma ya Ambatuma.
Katika hii ngoma ya niloshirikishwa. Okay. Tunakubalia Mamalia Kapenta Kapenta Kalulu, huwezi kujua hicho kilugha. Yaani hivyo vilugha vyetu vya kijerajera yani hatari.
Maana yake nini?
Ndio utajua baadaye. Wewe weka kwanza hivyo. Baadaye tukikutana ndo nitakwambia maana yake ikishatoka ngoma.
Okay, na lolote lipo. Papii, tuna mengi tunayasubiria kutoka kwako na bila shaka package iko kubwa sana kama ulivyotuahidi. Lakini mimi langu nataka tuzungumze kwenye upande tu wa maisha yako binafsi na mahusiano. Kuna miezi mmoja iliyopita tulisikia umepata mtoto.
Miezi miwili na.
Nimepata mtoto.
Yeah.
Lakini watu wakawa wanahusisha umepata mtoto ni muda mchache toka upate kwenye matatizo.
Kwani mtoto anaingia jamani miezi mingapi? Mtoto anaingia siku moja na anazaliwa baada ya miezi 9. Sasa mimi nimetoka mwezi wa 12, mtoto kazaliwa mwezi wa 10. Mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 10, miezi 9 katikati hapo haingii.
Mwanangu ulivyotua tu.
La kuuliza hilo. Kama kawaida.
Okay, mtoto wako anaitwa nani by the way? Anaitwa nani mtoto wako?
Anaitwa Sasha.
Ni mtoto wako wangapi huyo?
Wa pili.
Okay.
Wa kike naye. Wewe kwanza si wa kike pia?
Asha.
Sasha. Kwa mwanangu una virembo tu.
Shukrani sana.
Asante.